Switch.
Yo Chege, mara nyingi tumeona wasanii wakija na majina wanayageuza yanakuwa majina ya biashara, zile AKA sometimes zinageuka zinakuwa kama ndo biashara au inakuwa kama lebo.
Yo.
Na sasa hivi umekuwa unajiita sana Top Shatta.
Oh yeah.
Actually ni jina ambalo limeshika kichizi na hata kwenye ngoma yako mpya pia limehusika sana, lakini AKA hii imeonekana hata katika akaunti yako ya Instagram ndo imekaa pale juu Top Shatta, na mara nyingi pia imekuwa inatumika, lakini mwaka kama mmoja miwili nyuma ulikuwa unatumia ile UVM ambayo ilikaa pale juu katika akaunti yako ya Instagram na ikawa ni kama vile ndio lebo yako ambayo ni Unique Voice Music, right?
Yeah. Yeah.
So music UVM haipo tena, ndo Top Shatta imekuja.
Haiwezi kuwa haipo UVM kwa sababu Unique Voice ni mimi, yani it's me. Sauti yangu ndio unique. Kwa hiyo hiyo haitakaa ipotee milele. Itakuwepo tu. Sawa sawa, wewe umewahi kusikia Chigunda, umewahi kusikia Ndaso, umewahi kusikia Mvunja Nazi kwa Ugoko.
Yeah. Mtoto wa Mama Saidi.
Nao unasikiliza Top Shatta.
Oh yeah.
Hizo ni AKA ambazo napewa na mashabiki.
Oh yeah.
Mfano Chigunda alinigia Juma Nature.
Oh yeah.
Yani aliunganisha tu Chege Chigunda utani, Chege Chigunda, watu wakawa wanaipenda, wakaniita hivyo, ikashika moja kwa moja. Na kuna watu wanahisi labda hiyo Chigunda ni jina la ukoo labda, lakini sio kweli.
Ni Juma Nature ndo alikuja nayo.
Yes, of course. Ndaso alinipa Inspector Harun.
Yeah, babu.
Mvunja Nazi kwa Ugoko nilipewa na mashabiki kutoka Mwanza.
Oh yeah.
Top Shatta amenipa mchizi mmoja hivi around two. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napewa na watu ambao wananizunguka.
Oh yeah.
Lakini na mimi ninapopewa kitu nakiangalia kina make sense na kivaa na kiongea, watu wakisikia kinashika.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Na ile UVM pale juu ilivyokuwa haipo, ndo maana yanakuja maswali kama haya. Kwa hiyo Top Shatta inakuwa ni AKA tu, na yenyewe unaisajili au unaitumia kama sehemu yako ya biashara.
Top Shatta ni AKA, wala Top Shatta hakukuwa na wazo la wimbo wa Top Shatta.
Oh yeah.
Top Shatta ni jina tu ambalo niliambia bwana, hapo Chege imekaa muda mrefu, weka kitu chini hapo, watu waka create wakanipa, nikaweka.
Oh yeah, kizazi. Mara nyingi ulikuwa unasema kwamba ngoma haitoki mpaka Mkubwa Fella pia aisikilize na akipa baraka zake then inatoka. Utaratibu huo bado unaendelea?
Haijawahi kubadilika kitu kwenye kusikilizisha watu wote ngoma na akiwemo Mkubwa Fella.
Oh. Oh yeah. Septemba 7 mwaka huu hapa 2020 mlikutana na Fid Q Mwanza, nadhani kwenye moja kati ya shows, na bila kwenda deep sana katika issues za kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea, tuzungumzia zaidi katika mambo ya muziki zaidi. Ukaonekana kama vile hapa umeandika ni kama heshima umempa Fid Q kusema mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nadhani hii heshima inatokana na ukuu wa mkoa labda katika upande wa muziki, kitu kama cha namna hiyo.
Kabisa.
Vitu gani ambavyo uliviona kwa Fid na ukaiconnect na Mwanza mpaka ikaja caption kama ile?
Kabisa. Mimi wakati sijafikiria hata kama naweza nikakubaliwa na mashabiki kwamba wewe ni star, unatakiwa kusimama juu ya jukwaa, nilikuwa nasikia Fid Q na rap.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana mimi namsikia na rap.
Oh yeah.
Alafu sio ku rap rap tu, ana rap kabisa.
Oh yeah.
So mpaka leo, mpaka hiyo siku unaosema wewe, nimekutana naye uwanja wa mpira, jukwaa moja.
Oh yeah.
Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Wengi wamebaki kwenye basi linalotembea mbele. Kwa hiyo yeye bado yupo katika lile basi linaloendelea. Ni heshima kubwa, ingawa wengi hawapendi kusema heshima za watu wakiwa wako hai.
Yeah. Unadhani kwa nini watu hawatoi heshima kwa watu walioko hai?
Confidence.
Oh yeah.
Yeah.
Oh.
Confidence inakuwa iko down kidogo.
Oh yeah.
Okay.
Na
Mtu akiwa hayupo, confidence inakuwa iko up kabisa, kwa inajaa, inapita, inatoboa bati, inaenda mbinguni.
yeah. Wewe kama msanii pia ushawahi kukutana na feelings kama hizo, unahisi somehow some way kwa namna moja ama nyingine kuna heshima uipati kwa baadhi ya wasanii?
No, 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 no. Siwezi jua. Ni sawa sana kuusemea moyo wa mtu. Inawezekana hii heshima ninayopewa ni kubwa sana.
Oh yeah.
Hiyo ninayotaka sasa itakuwa ndogo.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Kizazi sana. Mara ya kwanza unakutana na Mr. T-Touch ilikuwa ni mnahangaika sana kutafuta beat na ilikuwa ni ngumu sana wewe kufanya kazi na Mr.
Yeah.
T-Touch kwa sababu beat zilikuwa nyingi kichizi, na hata mlivyokuwa mmefanya Wiper na Roma ilikuwa ni sio collab ambayo mlikuwa mmeplan muifanye na Roma, lakini katika kuhangaika kutafuta beat na Mr.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
T-Touch, finally ile collab ikaja ikatokea, na pia wadau wa pembeni wakawa wanapendekeza Roma ingie mule ndani. Na this time pia nimeona imejirudia tena, ngoma mpya imetoka, umefanya na Mr. T-Touch. So chemistry yenu ilianzia kuanzia pale katika Wiper?
Mimi kwanza before nilikuwa sijui kama Mr. T-Touch anapenda kufanya kazi na mimi.
Oh yeah.
Nikawa naambiwa na watu pembeni. Kuna mtu mmoja aliniambia Dick Sound, bana Dick Sound nafikiri unamfahamu.
Yeah.
Aliniambia bana Chege, Touch, kwa nini ufanye na kazi na Touch?
Oh yeah.
Touch anaonekana ana feel kufanya kazi na wewe.
Oh yeah.
Nikawa namzungusha zungusha tu Dick Sound, namzungusha, siku nikaenda mwenyewe bila yeye kujua.
Oh yeah.
Bana, mimi nahitaji tufanye kazi. Tukajaribu kufanya kazi afu hatujaitoa wala nini.
Oh yeah.
Nikapotea tena kama miezi 8 au mwaka hivi.
Hamkuwahi kuipata hiyo?
Sio kwamba ilipotea, hatukuitoa.
Oh yeah.
Mimi sikuielewa, yani sikuipenda kwa kifupi.
Oh yeah.
Nikaachana nayo.
Oh yeah.
Nimekaa baadaye ndo nikaenda tukafanya Wiper.
Yeah.
Nilivyompelekea Dick Sound, bana tumefanya na mwanao sasa. Kasikiliza ile biti, mwanangu kapenda kweli kweli.
Yeah.
Tukaitoa Wiper. Nimekaa tena juzi kati ananiambia Chege, nimeota. Nimemtengenezea msanii mmoja wa kike biti, lakini mimi nimeota unatakiwa uifanye wewe. Nikamwambia acha sound bwana. Akaambia nilijua utajua sound lakini mimi nimeota kweli. Nikamwambia nitumie hiyo biti. Kanitumia, alivyonitumia nika play. Mimi nakuaga nataka nisikilize kwenye simu kabla ya maspika.
Oh yeah.
Nilivyosikiliza hapa nikaiona mbaya. Nikamwambia Touch, da, sio kweli. Lakini wakati huo nilikuwa naenda home. Kesho nikarudi, nikakaa na watu wangu tukasikiliza. Sijawaambia chochote kwamba hii beat kafanya nani. Watu wote wakapagawa na ile beat. Ndio hiyo beat ya Top Shot.
Ndio hii sasa.
Nikarudi tena kwa Touch. Bana, kumbe beat kali bana.
Oh yeah, ikatokea. Nataka pia nielewe, ukisikiliza vizuri hii ngoma ya Top Shatta, ukisikiliza pia vizuri Acha Waoane, nadhani pia ukisikiliza vizuri Wiper, kitu cha namna, no, Manjegeka.
Yeah.
Ni kama kuna trumpet fulani zinasikika, ni kama kuna saxophone fulani zinasikika, or either kuna vinanda vinaenda katika sound hiyo ya trumpet na saxophone, na vimekuwepo pia katika hii Top Shatta, Manjegeka pamoja na Acha Waoane. Ni vitu ambavyo ni element za muziki ambazo unazipenda sana zihusike this time.
Yeah, napenda sana na hazijawahi kuniangusha kabisa.
Oh yeah. Oh yeah. Kwa ni idea yako hiyo.
Yeah.
I like that.
Okay. Chege, umekuwepo kwenye game almost miaka 16 nao, tukiweza kumzungumzia 2004, right?
Yeah.
Na pengine kipindi hicho 2004, 2005 kuna madogo ambao wamekuja hawaelewi Chege imetoka wapi, kwa sababu umetueleza kuhusiana na majina yako yote hizo AKA ambao watu ambao wamekupatia. Tumekuwa tukisikia mtoto wa Mama Saidi, mtoto wa Mama Saidi, Chege, Chigunda, watu wengine hawaelewi Chege imetokana na nini, mtoto yani kutoka kwenye kuwa mtoto wa Mama Saidi mpaka kuja kwenye Chege, Chege imetokana na nini? Au Chege imetoka wapi?
Nishajibu sana hilo, hadi wewe nishakujibu.
Mimi sijawahi kulisikia, ndo nataka kulisikia kwa niaba ya wengine.
Ushasikia uliniuliza. Sema kusahau inaruhusiwa.
The Switch.